Chuo cha Utumishi wa Umma kimekwisha jiunga na mfumo wa GovESB, ambayo ni kibadilishano taarifa cha pamoja cha mifumo mbalimbali ya serikali.
Taasisi yetu imeunganisha mfumo wa LOSARIS au Student Academic Records Information System kwenye mfumo wa Government ESB, na mfumo huu unabadilishana taarifa na mfumo wa e-wakili ambao ni mfumo wa mahakama ya Tanzania.
Katika mahakama tuna nguzo tatu tunazoangalia kufanyia kazi, na mojawapo ni efficiency. Efficiency ni tija, lakini pia na uwazi. Sasa unapozungumzia masuala, ni vyema kufupisha muda wa kupata taarifa kutoka kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo baadhi ya taasisi ambazo tumeingia nao mkataba ni pamoja na BRELA kwa mfano, NIDA tumeingia nao, lakini pia mkemia mkuu wa serikali tumeingia nao, hiyo ni government chemist wanaita, lakini pia vile vile mwanasheria mkuu wa serikali pia tumeingia nao, lakini pia tuna Law School of Tanzania nayo vile vile tumeingia nao mkataba ili kuona kwamba tunafanya kazi nao vizuri.
Kupitia hiyo GovESB tumejiunga na hizi taasisi zote. Tumejiunga na taasisi ya NACTVET ambapo wanafunzi wanapata zile taarifa zile za waliomaliza diploma. Tumejiunga na mfumo wa NECTA ambao ni Baraza la Mitihani Tanzania. Tumejiunga na National Health Insurance Fund kwa sababu wanafunzi inabidi walipie bima. Tumejiunga pia na Bodi ya Mikopo Tanzania ambako tuna wanafunzi sisi hapa tuna wanafunzi karibia 3,000, zaidi ya 3,000 ambao wanapata mikopo. Kwa hiyo tumepitia GovESB kujiunga, lakini pia tumejiunga na GPG.
Mpaka sasa hivi tunabadilishana taarifa na taasisi takriban 4 ambazo zinabadilishana taarifa kwa njia ya mfumo. Kuna Baraza la Mitihani, kuna Baraza la Ufundi NACTVET, lakini pia kuna Tume ya Vyuo Vikuu TCU, na pia tuna bima ya afya.
Mfumo wetu wa wanafunzi tayari tumeanza kufanyia kazi kuunganisha pamoja, mfano kupata taarifa za NECTA, zile taarifa za wanafunzi waliopata O level, A level kutoka NECTA, lakini pia tumeunganisha mfumo wetu. Hatujakamilisha kazi hizo zote mbili, kwamba kuunganisha kupitia NECTA lakini kuunganisha pia kupitia TCU, kwa sababu kazi hii bado inaendelea.
Sisi tumekuwa kati ya taasisi za mwanzo kabisa kuitikia maelekezo ya serikali. Sisi tumeshaunganisha mfumo wetu kwenye Government ESB na kwa sasa hivi tayari tumeshaunganisha na mfumo wa TCU, tumeunganisha na mfumo wa NACTVET, tumeunganisha mfumo wa NECTA, tumeunganisha na mfumo wa Open University. Sasa hivi tuko kwenye matayarisho ya kuunganisha na mfumo wa Loans Board, lakini pia mfumo wetu pia ushaunganishwa na GPG. Kwa hiyo mambo yote yanayohusiana na malipo, mambo ya fedha, jinsi ya wanafunzi kuomba udahili, verification ya taarifa zinazotoka NECTA na NACTVET na Open University zote zinafanyika online, na mfumo wetu wa EMS tayari uko kwenye Government Enterprise Service Bus.
Hivi vyuo tunawasiliana navyo kwenye mambo mengi ya ki-governance. Chuo kimesajiliwa, kinapaswa kiwe kwenye mfumo. Programu imesajiliwa au imepata ithibati, inapaswa ingie kwenye mfumo. Walimu wanaofundisha kwenye vyuo hivyo tunawasajili. Kwa hiyo lazima mwalimu naye anapoingia kwenye usajili, ni mfumo wa usajili wa walimu. Wanafunzi akishaingia kwenye chuo, ili kuweza kuwa anapata data zake, anaingia kwenye mfumo ambao uko connected na chuo, tunaita institutional panel. Kama mwanafunzi anaweza kaingia, kuna pati yake inayomhusu, kuna pati inayohusu chuo, labda afisa udahili au afisa mitihani au mkuu wa chuo au quality assurance officer kwenye chuo. Sasa hao wote wanawasiliana na taasisi yetu kwa kupitia kwenye mfumo. Mawasiliano yote yanayofanyika mengi yanaingia kwenye mfumo. Ukitaka kuthibitisha data za mwanafunzi au mwanafunzi kujigundua amesajiliwa au matokeo yake ya mitihani yameingizwa kwenye, yameletwa kwetu, lazima aingie kwenye mfumo.